Katika mkoa wa Ruvuma na katika nchi nzima ya Tanzania, maeneo yenye utajiri mkubwa wa madini ya vito, wilaya yenu ya Tunduru ipo na ni miongoni mwa wilaya zinazozalisha madini ya vito kwa wingi. Ninyi ni mashahidi, tulikuwa tunafanya biashara ya madini mengi sana, lakini maisha ya watu wa Tunduru yalikuwa hayaonyeshi kuna utajiri wa namna hii. Ulikuwa ukifika hapa unakuta kila nyumba ni mahali pa kununua madini. Unaenda kwenye hiyo nyumba unamuuliza mtu, niambie umeshanunua madini kiasi gani? Hakuna rekodi. Madini yalikuwa yanatoroshwa yanapelekwa nje ya nchi. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli akasema tufunge breki sasa, tuanzishe masoko ya madini. Mnakumbuka nilikuja hapa mwezi wa pili mwaka wa jana, nikazunguka hapa nikakuta kuna wageni wengi wananunua madini na leseni wanazotumia ni za wenyeji. Mwenyeji anakata leseni kwa kutumia utanzania wake, anampatia mgeni, mgeni yule yeye ananunua madini, yule mwenye leseni hajui hata shilingi ngapi amepata. Niwaombe viongozi wa serikali wote mlioko hapa, watu wa Wizara ya Madini, mamlaka nyingine mbalimbali, tuwasaidie Watanzania kunufaika na madini yao. Tusiwe chanzo cha kuwafanya Watanzania wawe watoroshaji. Tukiwa tunawafuatafuata kila wakati, mara umemkamata, kosa hana, umeshamshika, unataka kupe chochote, utakachofanya utawafanya hao watu wasije kwenye soko, watafute namna ya kutorosha. Tunataka kila anayeleta madini hapa afurahie kuyaleta madini, awe salama. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wapatie na ulinzi wale wanaouza. Niwaombe Watanzania wale wajanja wajanja mnaojiandaa kuuza madini feki, teknolojia imekuwa, msijiingize kwenye matatizo. Uzeni madini halisi. Kazi yenu nyie ni kuzalisha, mpate pesa, muendeshe maisha yenu, lakini mlipe kodi ya serikali. Serikali inahitaji kodi kidogo sana, 7% peke yake. Lipa hapa. Halmashauri inachukua 0.3%, lipa hapa. Asitokee mtu mwingine kukuomba kiasi kingine chochote. Rais amefuta makodi yote yaliyokuwa yanasumbua watu. Hicho ndicho rais wetu anataka tufanye, na wakati nakuja aliniambia niwaambie, rais wetu yuko tayari kuwasaidia Watanzania mmiliki uchumi wa madini. Na nyie wana Tunduru, kwa madini ya vito, tunataka tuifanye Tunduru kuwa habu ya madini ya vito Tanzania. Watu wakitaka kununua madini ya vito waje Tunduru.
Mheshimiwa Waziri, sisi wana Ruvuma pamoja na Tunduru yetu hii, sisi ni matajiri wa madini. Tuna madini na wilaya ya Tunduru ndani ya mkoa wa Ruvuma ndiyo inaongoza kwa madini aina ya vito na dhahabu. Na tumejipanga vizuri Mheshimiwa Waziri. Wale wote ambao watakwenda kinyume na maelekezo ya serikali kwa kutaka kujaribu kuuza madini nje ya soko hili, tutawakamata na kuwachukulia sheria za kinidhamu. Na Mheshimiwa Waziri, tangu tumefungua masoko haya madini ndani ya mkoa wa Ruvuma tumefungua masoko mawili, moja liko ndani ya mji wa Songea na lingine liko hapa Tunduru. Kwa kweli kiwango cha uuzaji wa madini na mapato ya serikali kimeendelea kuongezeka siku hadi siku, na tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaziba mianya yote na njia zote haramu za utoroshaji wa madini ndani ya wilaya Tunduru na mkoa wa Ruvuma kwa ujumla.
Nguvu yetu sisi kama serikali ni nyinyi wachimbaji. Mkimwona mmoja anaiba madini, kasirika, nuna. Kama huwezi kusema, mwambie yeye kwamba hiki unachofanya unaturudisha nyuma. Tunahitaji fedha kwa ajili ya kujenga nchi yetu. Tuna barabara za lami nyingi tunahitaji kuzijenga. Nikiwauliza matatizo hapa, mtaniambia kuna changamoto ya maji, mtaniambia changamoto ya barabara za mitaa, mnatamani ziwe na lami, mngetamani umeme usambae kila mahali. Hatuna baba, hatuna mama wa kutuletea fedha. Tutatumia rasilimali tulizonazo kubadilisha maisha yetu. Tuwafichue wale wanaoturudisha nyuma. Ukimwona mtu anakula dini ya kutorosha madini, awe na mgeni awe na mwenyeji, wewe tuambie. Kama unaona shida, kasirika na unune na ikuume na ikuhusu. Ni bora uumie na uumie kama mtu anataka kukuibia mke wako na madini ya kuume hivyo hivyo.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.